Uwepo wa naibu mufti na naibu kadhi mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa matayarisho mazuri na kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Nawashukuru watendaji wote wa taasisi za serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia na wananchi kwa ujumla kwa kuja kujumuika pamoja na sisi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu ambayo huadhimishwa kila mwaka. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yanatupa fursa ya kujadili mustakabali wa nchi yetu na kutafakari namna bora ya kuimarisha utawala bora na misingi yake, ikiwemo utawala wa sheria, uwajibikaji, uwazi, uadilifu, haki za binadamu na kupiga vita rushwa. Ndugu wananchi, historia inaeleza kuwa haki za binadamu zinatokana na tamko la kimataifa lililoidhinishwa na kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 10 Disemba 1948. Madhumuni ya tamko hilo ni kukuza na kuimarisha misingi ya haki za binadamu duniani. Barani Afrika, masuala ya haki za binadamu yako katika tamko la Afrika la haki za binadamu na watu, yani African Charter on Human and People's Rights. Kwa Tanzania, masuala ya haki za binadamu yameingizwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya kwanza sehemu ya 3, na hapa Zanzibar masuala hayo yameingizwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 sura ya 3. Katika kukuza, kulinda na kutetea haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na baadaye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaridhia tume hiyo kutekeleza majukumu yake hapa Zanzibar kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2003. Katika utekelezaji wa majukumu yake, tume huandaa na kutoa ripoti ya kila mwaka yenye mapendekezo kwa serikali zote mbili kuhusiana na haki za binadamu na utawala bora nchini. Aidha, msingi wa siku ya kupambana na rushwa duniani unatokana na azimio la Umoja wa Mataifa lililosainiwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2003 pamoja na mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2003 ambao ulianza kutumika rasmi barani Afrika mwaka 2005. Lengo la azimio na mkataba huo ni kupinga rushwa kimataifa, kikanda na kitaifa. Kwa hapa Zanzibar, masuala ya kupambana na rushwa yameingizwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kupewa umuhimu wake kwa kutungwa kwa sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Sheria hiyo imetoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya siku ya maadili na haki za binadamu nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo tuimarishe utawala bora na haki za binadamu kwa kuondoa ubadhirifu na kukuza maadili kwa ustawi wa jamii. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii imelenga katika kusisitiza umuhimu wa kuimarisha misingi ya utawala bora na haki za binadamu, kudhibiti ubadhirifu na kukuza maadili ili wananchi waweze kupata maendeleo yaliyokusudiwa. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kutekeleza kwa ufanisi lengo la serikali yetu la kufikisha maendeleo kwa wananchi wake. Maendeleo haya yanayoonekana na yanayokuja yanatokana na kuwa na misingi imara ya utawala bora, ikiwemo kusimamia utawala wa sheria, haki, uwajibikaji, uwazi, usawa, uadilifu, kuzuia rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Hivyo, kila taasisi ya serikali, taasisi binafsi, asasi za kiraia, asasi za kidini na kila mwananchi kwa nafasi yake ana wajibu wa kusimamia na kutekeleza misingi ya utawala bora kwa manufaa ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, suala la kuimarisha misingi ya utawala bora si la serikali na taasisi zake pekee, bali ni la wote, likijumuisha jumuiya za kimataifa, asasi za kiraia, sekta binafsi, viongozi wa dini, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla. Hivyo serikali pamoja na makundi yote hayo kwa umoja wao yana mchango mkubwa katika kuheshimu na kuimarisha maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, uwazi na kupiga vita rushwa. Kwa mantiki hiyo, serikali imeanzisha taasisi mbalimbali zinazosimamia masuala ya utawala bora nchini. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, pamoja na Idara ya Utawala Bora. Kila taasisi imeanzishwa na kupewa jukumu lake maalum katika kuimarisha na kusimamia misingi ya utawala bora nchini. Ndugu wananchi, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma imepewa jukumu la kusimamia maadili ya viongozi wa umma nchini kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2015 kwa lengo la kuimarisha misingi ya utawala bora ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Miongoni mwa mafanikio ya Tume ya Maadili ya mwaka 2022-2023 imepokea kusajili na kuhifadhi jumla ya fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa viongozi 2686 sawa na 107% ya shabaha iliyopangwa. Kati ya fomu hizo, fomu zilizowasilishwa ndani ya muda zilikuwa 2677 na zilizowasilishwa nje ya muda zilikuwa ni fomu 11. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya viongozi wanaochelewa kurejesha fomu inapungua ikilinganishwa na miaka iliyopita. Hali hii inathibitisha kwamba Tume ya Maadili inaendelea kutekeleza kikamilifu jukumu lake la kutoa elimu kila mwaka kwa kukutana na viongozi wote katika wizara na taasisi zao. Hata hivyo, kwa kuwa kuchelewa kurejesha fomu kwa wakati bila ya sababu za msingi ni kosa la kimaadili kwa mujibu wa sheria, hatua zimeendelea kuchukuliwa kwa viongozi wanaochelewa kurejesha fomu kama inavyoelekezwa na sheria. Ndugu wananchi, katika kutekeleza jukumu la msingi la uhakiki wa taarifa za mali na madeni ya viongozi wa umma kwa mwaka 2022-2023, jumla ya viongozi 233 wamehakikiwa taarifa zao za mali na madeni. Idadi hii ni sawa na 117% ya shabaha ya viongozi 200 waliopangwa kuhakikiwa. Ni jambo zuri kuona idadi ya viongozi wanaohakikiwa inaongezeka ukilinganisha na miaka iliyopita. Licha ya Tume ya Maadili kuendelea kutekeleza jukumu hili, bado kuna tatizo la kukosekana kwa nyaraka za umiliki wa mali zilizoorodheshwa kwenye fomu za tamko la mali na madeni. Viongozi wengi wameorodhesha mali zao ama hawajakamilisha taratibu za uhaulishaji wa mali hizo au hawana nyaraka halisi za umiliki. Hivyo, natoa wito kwa viongozi kukamilisha taratibu za uhaulishaji wa mali zao ili kurahisisha uwekaji wa kumbukumbu sahihi za taarifa na mali zao katika daftari la usajili wa taarifa za mali na madeni za viongozi wa umma. Kadhalika, taasisi zinazohusika na uhaulishaji zinapaswa kuchukua hatua mahususi za kuharakisha kazi hiyo. Na kwa kuwa wenyewe wapo hapa wananisikia. Ndugu wananchi, napongeza jitihada za Tume ya Maadili katika kutekeleza jukumu lake la kupokea malalamiko yanayohusiana na uvunjwaji wa maadili ya viongozi kutoka kwa wananchi. Tume ya Maadili imeendelea kutekeleza jukumu hili ambapo kwa mwaka wa 2022-2023 ilipokea na kushughulikia jumla ya malalamiko 19 ya ukiukwaji wa sheria ya maadili dhidi ya viongozi wa umma sawa na 95% ya malalamiko yaliyopangwa. Malalamiko hayo yalihusisha maeneo ya matumizi mabaya ya madaraka, malalamiko 15, unyanyasaji, lalamiko moja, uonevu, lalamiko moja, Lugha ya matusi lalamiko moja, na kutelekeza familia lalamiko moja. Malalamiko hayo yako katika hatua tofauti za kufanyiwa kazi. Malalamiko 8 ambayo uchunguzi wake unaendelea. Malalamiko mawili uchunguzi wake umekamilika na wahusika wanasubiri kuitwa mbele ya tume kwa ajili ya kusikilizwa utetezi wao. Malalamiko 8 mengine yalipatiwa ushauri na walalamikaji walijulishwa, na lalamiko moja tayari limetolewa uamuzi. Malalamiko hayo yamehusisha watendaji wa wizara, idara na taasisi za serikali. Ndugu wananchi, takwimu za uchambuzi wa malalamiko zinaonyesha kwamba Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ ndiyo inayoongoza kuwa na taasisi zinalolalamikiwa zaidi ukilinganisha na taasisi za wizara nyingine. Hivyo ni vyema wahusika wakajitathmini zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Kadhalika, kupitia uchambuzi wa malalamiko hayo, takwimu zinaonyesha kwamba eneo la matumizi mabaya ya madaraka ndio eneo linalolalamikiwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Eneo hili limekuwa na asilimia 75 ya malalamiko yote. Natoa wito kwa viongozi sote tuliopewa madaraka na dhamana, tutumie kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotuongoza, kwani Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 pamoja na sheria ya maadili ya viongozi wa umma zinakataza matumizi mabaya ya madaraka na cheo kwa manufaa binafsi na kinyume na lengo lililokusudiwa. Kwa wale waliobainika kuwa na makosa, hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria bila ya kumwonea mtu. Ndugu wananchi, Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 inasisitiza kwamba ni wajibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuondosha kabisa vitendo vya rushwa. Serikali imeanzisha mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ZAECA. Taasisi hii imepewa jukumu la kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi nchini kupitia sheria namba 5 ya mwaka 2023 kwa lengo la kuimarisha misingi ya utawala bora. Katika kipindi cha utekelezaji wa kazi cha Januari hadi Oktoba 2023, ZAECA imeendelea kufanya uchunguzi wa tuhuma na malalamiko yanayohusu vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Jumla ya tuhuma 509 zimepokelewa katika kipindi hicho. Miongoni mwa tuhuma hizo, 341 zinaendelea na uchunguzi, 43 zilifungwa, 50 zimefanyiwa udhibiti, 55 zimetolewa ushauri na 26 zimehamishiwa katika taasisi nyingine. Aidha, majalada 37 yamefikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua za kisheria, ambapo kesi 9 zipo mahakamani na kesi 5 zimepatiwa hukumu na watuhumiwa wametiwa hatiani. Katika kipindi cha utekelezaji kazi cha Januari hadi Oktoba 2023, ZAECA imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.3. Kati ya fedha hizo, shilingi 97.9 milioni zimerejeshwa kwa wananchi na shilingi bilioni 2.2 zimerejeshwa serikalini kutokana na makosa tofauti ya rushwa, uhujumu uchumi na ukiukaji wa maadili. Nichukue fursa hii kupongeza juhudi zinazochukuliwa za uelimishaji umma kuhusiana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kupitia mbinu mbalimbali ili jamii iweze kushiriki vyema katika mapambano haya. Ndugu wananchi, mafanikio ya kimaendeleo yanayopatikana katika nchi yetu yanachangiwa sana na uimara na umadhubuti wa taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi zinazohusiana au taasisi zinazosimamia utawala bora kama vile ZAECA, CAG, Tume ya Maadili, Tume ya Haki za Binadamu, Idara ya Utawala Bora, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka na mahakama. Serikali inatoa fedha nyingi katika kuanzisha na kuendeleza miradi ya maendeleo kwa nchi na wananchi wake. Tuendelee kuiunga mkono na kuipongeza ZAECA kwa kufanikiwa kufanya utafiti au kufanya ufuatiliaji wa miradi 49 ya maendeleo inayotekelezwa Unguja na Pemba yenye wastani wa thamani ya shilingi za Kitanzania 652.9 bilioni ili kuona thamani halisi ya fedha katika miradi hiyo na maendeleo ya utekelezaji wake. Hivyo basi, ni wajibu wa viongozi, washirika wa maendeleo pamoja na wananchi kwa nafasi zetu kuunga mkono jitihada za serikali za kuwepo mamlaka hii ya ZAECA kwa lengo la kupata mabadiliko katika sekta ya maendeleo. Ndugu wananchi, jukumu la kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi si la ZAECA peke yake, bali linahitaji kuwepo kwa nguvu za pamoja kati ya taasisi za serikali, taasisi binafsi na jamii kwa ujumla. Nimefurahi kuona kuwa katika utekelezaji wa jukumu hili, ZAECA imejenga ushirikiano wa karibu na taasisi za haki jinai zikiwemo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, jeshi la polisi, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU, mahakama pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ushirikiano huo umeendelea kuleta ufanisi katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi nchini. Ndugu wananchi, Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 kifungu namba 112 pamoja na sheria namba 11 ya mwaka 2003 imeanzisha ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kupewa majukumu yake katika kifungu namba 112 kifungu kidogo cha 3 A, B na C kwa lengo la kuimarisha misingi ya utawala bora nchini. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeweza kufanya ukaguzi wa hesabu za serikali za wizara, idara, taasisi zinazojitegemea, wakala, mamlaka, mashirika, mabaraza na miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali na miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na washirika wa maendeleo. Serikali imepiga hatua kubwa kupitia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kuendelea kutoa ripoti zenye viwango vya kitaifa na kimataifa kwa wakati kila mwaka kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Ripoti za ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, mashirika, mfuko wa jimbo, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, serikali kuu, miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa kiufundi zimeandaliwa na kutolewa kwa wananchi. Matokeo ya ripoti hizo zimeendelea kuchangia uimarishaji na wa uwazi na uwajibikaji. Matunda ya ukaguzi wa hesabu za serikali ni kuimarika kwa huduma bora za ustawi wa jamii zikiwemo za miundombinu, elimu, afya, maji na umeme. Hali hii imepelekea kuongezeka kwa makusanyo ya serikali, kuongezeka kwa nidhamu ya matumizi ya fedha na rasilimali za umma, kudhibiti na kupunguza matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za umma pamoja na vitendo vya rushwa. Tunawapongeza sana ofisi ya CAG. Ndugu wananchi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 129 hadi 131 na sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391. Taasisi hii imeundwa kwa lengo la kukuza, kulinda na kutetea haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayofanya kazi zake Tanzania bara na hapa kwetu Zanzibar kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2003 ambayo tuliridhia tume hiyo kutekeleza majukumu yake hapa Zanzibar. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeshughulikia jumla ya malalamiko 15. Kati ya hayo, malalamiko 13 yanahusu uvunjwaji wa haki za binadamu na malalamiko mawili yanahusu ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Hatua za uchunguzi wa malalamiko hayo umeshakamilika na taarifa za uchunguzi tayari zimewasilishwa kwenye mamlaka husika kwa utekelezaji wa mapendekezo ya tume. Nazihimiza taasisi za serikali zinazohusika na utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na tume wahakikishe wanatekeleza kwa wakati. Pia wananchi waendelee kuitumia tume kupeleka malalamiko yao yanayohusiana na uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora ili yafanyiwe kazi na kupatiwa ufumbuzi mwafaka. Nimeona kazi ya utoaji elimu iliyofanywa na tume kupitia vyombo vya habari na kutoa mafunzo ya haki za binadamu na utawala bora kwa washiriki kutoka idara maalum za SMZ na Jeshi la Polisi, wajumbe wa kamati za shehia, na wananchi wa shehia za Bweleo na Fumba za wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Hili ni jambo jema, naiomba tume iendelee kuongeza kasi ya utoaji wa elimu ya haki za binadamu na utawala bora kwa mikoa na wilaya iliyobaki. Ndugu wananchi, katika kuimarisha misingi ya utawala bora nchini, serikali imeanzisha idara ya utawala bora kwa lengo la kusimamia na kuratibu utawala bora na kuimarisha demokrasia nchini, ikiwemo uimarishaji wa haki za binadamu na kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuzingatia misingi ya utawala bora. Katika kuziendeleza juhudi za kuimarisha masuala ya utawala bora nchini, serikali imechukua hatua za makusudi kwa kuweka miongozo na mazingira wezeshi kwa wizara, idara, taasisi za serikali na binafsi pamoja na asasi za kiraia kuweza kutekeleza misingi ya utawala bora ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuimarishwa kwa taasisi za uangalizi kama vile mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, tume ya maadili ya viongozi wa umma, kamisheni ya utumishi wa umma, tume ya haki za binadamu na utawala bora pamoja na vyombo vya habari. Serikali imejipanga vyema katika kuimarisha maadili, haki za binadamu na misingi ya utawala bora katika nchi yetu. Hivyo viongozi pamoja na wananchi wote ni lazima tushirikiane kwa pamoja katika kuendeleza jitihada za kuimarisha utawala bora kwa manufaa yetu sote. Ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, naomba nichukue tena fursa hii kuwakumbusha viongozi wote waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa mujibu wa vyeo na nafasi zao, kuhakikisha kwamba si zaidi ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba 2023 wanajaza fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha katika ofisi za Tume ya Maadili kwa wakati uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Nimeshtuka kidogo niliposikia mpaka leo, mwaka jana kati ya watu 2600 na kitu waliokuwa wamechelewa kurudisha walikuwa watu 11. Leo kama alivyokuwa anasema mwenyekiti, zikiwa zimebaki siku 8 ni asilimia 30 na kitu tu ambao tumerudisha. Hapa kuna tatizo. Pengine tatizo ni watu kujisahau. Pengine tatizo ni kudhani kwamba hakutokuwa na hatua. Lakini nataka nikwambieni, tarehe 31 ikipita hujarudisha fomu, hatua lazima zichukuliwe. Kwa hiyo una siku 8 zilizobaki. Siku zilizobaki 8. Tusitafutane ubaya. Hatutokubali hili, niliseme wazi, kwa sababu hakuna sababu kwa nini mtu kwa mujibu wa sheria usitekeleze wajibu wako. Kwa hivyo kama ni dharau tu, ni waase kwamba tuache hiyo dharau. Kama una sababu ya msingi, hakikisha unaiondoa hiyo sababu kabla muda haujapita. Lakini tarehe 31, tena nitamuuliza mwenyekiti, ikishafika tarehe 31 ule muda wa kufunga, unipe taarifa watu wangapi hawajajaza fomu za maadili. Namalizia kwa mara nyingine tena kushukuru uongozi wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii muhimu kwetu. Shukrani na pongezi ziende kwa wahusika wote wa shughuli hii, wakiwemo viongozi wetu wa dini na wasanii kwa mchango wao katika kufanikisha shughuli hii. Shukrani za pekee ziende kwa watendaji wote wa taasisi za serikali, binafsi, mashirika ya kimataifa na washirika wetu wote wa maendeleo kwa kuhudhuria kwa wingi kuadhimisha siku hii ya leo, pamoja na vyombo vyote vya habari kwa kushiriki nasi na kwa kuwafikishia wananchi taarifa kuhusiana na shughuli hii. Namwomba Mwenyezi Mungu aizidishie neema na baraka nchi yetu na kutakieni nyote kila la heri na baraka za mwaka mpya wa 2024. Leo nimetoa hotuba refu sana, si kawaida yangu, lakini nimetoa hotuba refu kwa umuhimu wa jambo hili. Nataka ieleweke kwamba haya yote niliyoyasema yana umuhimu. Nilifikiria sana kuipunguza hii, nikasema hapana, bora niyaseme yote tuelewane, na ni matarajio yangu Kwamba haya tuliyoyasema basi yatakwenda kufanyiwa kazi kikamilifu. Mwisho kabisa, nimepokea changamoto zilizotolewa kwenye risala na napenda nikuahidini kwamba serikali itafanyia kazi changamoto zote ili muweze kutekeleza majukumu yenu kama inavyotakiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako hiyo, na tulikuwa tunakamilisha shughuli yetu hii. Hivi sasa tunaelekea kwenye utaratibu wa upigaji wa picha pamoja, ambapo tutakuwa tuna picha kadhaa. Naomba nizitaje hizi picha ili katika kila kundi ambalo nitalitaja basi waweze kujiandaa. Tukiacha picha ya meza kuu ya kwanza, tutakuwa tuna picha ya mawaziri pamoja na manaibu mawaziri, lakini pia tutakuwa tuna picha ya makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, lakini pia tutakuwa tuna picha ya majaji waliokuwepo hapa. Tutakuwa na picha ya wakuu wa mikoa na wilaya waliopo, lakini pia tutakuwa tuna picha ya vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakuwa tuna picha ya viongozi wa dini wote waliopo. Tutakuwa tuna picha ya vyama vya siasa. Tutakuwa tuna picha ya uongozi wa wizara, na mwisho kabisa tutakamilisha na picha ya kamati ya maandalizi. Utaratibu tutapitia upande huu wa kulia Mheshimiwa Rais, na tutashukia upande wa kushoto kule. Kwa hiyo tunaomba utaratibu uweze kukaa vizuri, na wapiga picha tunaomba kidogo twende na muda kwa sababu tunaelekea kukamilisha. Sawa, naomba tuanze na picha ya kwanza hiyo ya meza kuu pekee, huku mawaziri na manaibu mawaziri tunaomba mjiandae kwa ajili ya upigaji wa picha. Asante mawaziri na manaibu mawaziri wote.
Karibu sana. Pale kwa makatibu wakuu pale utawaweka na wale wadhamini wale wa Pemba wanataje?
Maafisa wadhamini.
Alafu kuna picha ya uongozi wa wizara wanataka.
Sawa. Asante, naomba makatibu wakuu basi ataingia kwenye wapi? Makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu na maafisa wadhamini wote waliopo pia tunaomba kwenye picha hii. Maafisa wadhamini wote mliopo hapa.
Haya, imekuwa maelekezo hapa, tunaomba tujigawe ili tupate picha mbili na sote tuwemo kwenye kumbukumbu.
Mwambie asante, asante, asante.
Asante, tunaomba tushikie upande ule kule, tushikie upande ule kule. Haya, asante maafisa wadhamini. Hivi sasa tunaomba kwa ajili ya upigaji wa picha.
Wengi wapo kule.